Said na Kapteni Sora Mohammed ni miongoni mwa maafisa wa kijeshi waliopoteza maisha yao hapo jana kufuatia ajali ya ndege. Shughuli za mazishi za wawili hao ziliendelezwa kulingana na tamaduni na kanuni za dini ya Kiislamu hii leo, wote wakimpumzisha kwao nyumbani katika kaunti za Kilifi na Moyale kwa usanjari huo, kama vile Rugaival anavyotueleza.
Kwa utaratibu, mwili wa Brigedia Swale Said ulifika kwenye uwanja wa Utange, kaunti ya Kilifi, tayari kwa shughuli za maziko. Imamu akawaongoza waliohudhuria ibada hii kwenye msikiti wa Majaoni Utange.
Na akafariki akiwa hajui ndugu mwingine isipokuwa masta wake. Huyo masta wake anaruhusiwa kumrithi kwa sababu hana relative mwingine yote.
Aila na jamii wakijaa hadi pomoni kumpa heshima zake za mwisho. Msururu wa mawazo ukiwasomba aila, wakiulizwa hawaungami. Brigedia Swale Said ni miongoni mwa maafisa wa kijeshi 10 waliopoteza maisha yao baada ya kuhusika kwenye ajali ya ndege iliyotokea eneo la Sinda mpakani mwa kaunti za Elgeyo Marakwet na West Pokot. Said amezikwa kulingana na itikadi na tamaduni za Kiislamu. Waziri wa Jinsia hapa nchini Aisha Jumwa akiwa ni mmoja wa viongozi waliowasili. Shughuli sawia ziliendelezwa kaunti ya Moyale ambapo Kapteni Sora Mohammed alipungiwa mkono wa buriani na familia na jamii. Kapteni Sora ndiye alikuwa rubani kwa ndege iliyopata ajali aina ya helikopta HUEY mwendo wa saa 8 na dakika 50 hapo jana na kusababisha vifo vya maafisa wa kijeshi 10 akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogolla. Ruga Ival, TV47.